Kwa majina naitwa Captain Ken Chimwejo, ni principal wa Dar es Salaam Maritime Training Academy, na hapa namwakilisha Managing Director wa Dar es Salaam Maritime Training Crewing Agency au DMTA Crewing Agency, ambaye ndio taasisi tuliyoko hapa ndio inamiliki hizi premises, na tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana pamoja na MEO kuona kwamba makubaliano tunayafikia na yanaanza kuwa implemented. Nichukue nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema ya uhai na kuifikia siku ya leo. Ni kwa niaba ya kampuni ya DMTA Crewing Agency, ambapo ndipo tukio hili linapofanyika la kusaini hati ya makubaliano kati ya DMTA Crewing Agency pamoja na MEO. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ambao umefika katika hafla hii kuhudhuria tukio hili muhimu sana. Katika kusaini makubaliano haya ni kwamba management za pande zote mbili zimeona umuhimu wa kushirikiana katika sekta ya kuwatafutia vijana ajira katika mashirika na makampuni ya meli ndani na nje ya nchi. Nianze kuelezea DMTA ni nini. DMTA ni kampuni inayojishughulisha na kuwatafutia vijana wa Kitanzania fursa za kufanya kazi katika mashirika ya meli ndani na nje ya nchi. Na ni kampuni ambayo imesajiliwa, ina usajili wa vyombo vinavyosimamia usajili wa kampuni zinazosimamia au kupeleka vijana kufanya kazi katika kampuni za meli ndani na nje ya nchi. Ilisajiliwa mwaka 2023 na inazo leseni za kuendesha shughuli zake kihalali hapa nchini Tanzania. Ilianza operesheni zake za kuwatafutia vijana wa Tanzania na Watanzania wengine wote shughuli za kufanya kazi merini mwaka 2024, mwaka jana. Na tunavyoongea, Dar es Salaam Maritime Training Academy Crewing Agency imeshapeleka vijana 78 kufanya kazi katika meli mbalimbali zinazofanya kazi baharini. Na nchi ambazo wamekwenda nchi za Seychelles, nchi za United Arab Emirates au UAE. Wamesafiri wengine wanafanya kazi katika meli ambazo ziko Greece. Kuna wengine pia ambao wamepata fursa ya kufanya kazi katika makampuni ya meli ya Kijapani. Kuna kampuni mbalimbali ambazo tunawapeleka vijana kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kwa kushirikiana pamoja na Maritime Empowerment Organization MEO, lengo letu la kusaini makubaliano haya ni mambo makubwa mawili ya msingi. Jambo la kwanza ni kupanua wigo wa kuwasaidia vijana wa Kitanzania kupata kazi za meli ndani na nje ya nchi. Sisi jukumu letu tumeamua sasa kuteam up, tufanye partnership ili kukuza na kuongeza wigo wa kupeleka vijana wengi zaidi katika shughuli za meli ili waweze kupata ajira, lakini pia kwa kupata ajira watakuza uchumi wao na wataongeza tija pia kwa uchumi wa nchi. Kama tunavyoelewa, ajira za merini wanapolipwa kuna wakati ambapo wanatuma zile fedha nyumbani, na wakituma fedha nyumbani zinatumwa fedha za kigeni. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya nchi kuongeza mapato katika fedha za kigeni. Jambo la pili MEO wao wanajenga uwezo. Kufanya kazi za merini zinahitaji weledi, zinahitaji skills. Kwa hiyo MEO wao wanawajengea uwezo vijana ambao tayari wamepata mafunzo na wako tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi merini. Watajengea uwezo na Maritime Empowerment Organization kwa ajili ya kuweza kumudu kufanya hizo kazi merini. Wanakuwa wameshapata mafunzo tayari kupitia vyuo vinavyotoa mafunzo ya elimu ya Seafarers ambavyo viko hapa nchini, na mojawapo ikiwa ni DMI, Dar es Salaam Maritime Institute, na vyuo vingine. Sasa wanapopata mafunzo MEO wanawajengea uwezo wa kujiamini kuweza kuzifanya hizo kazi vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba kwa kutengeneza hii partnership itatusaidia kuwapatia vijana uwezo na skills zinazohitajika kwa ajili ya kwenda kufanya hizo kazi za marine, lakini pia kuongeza uwezo au soko la ajira kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa katika hafla hii ya kusaini hati ya makubaliano au Memorandum of Understanding kati ya DMT Crewing Agency pamoja na Maritime Empowerment Organization MEO.
Kwa majina naitwa Eliusta Filikunjombe Haule. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Maritime Empowerment Organization ambayo tunasema inaitwa taasisi ya kuinua na kukuza sekta ya bahari. Ndugu mwakilishi na wawakilishi wengine kutoka DMTA Crewing Agency, wawakilishi mbalimbali kutoka kwenye sekta binafsi, mabaharia ambao mko hapa, lakini pia wadau wa maendeleo ya bahari ambao mko hapa, waandishi wa habari na wageni wengine waalikwa. Habari za mchana. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa kujumuika nasi siku ya leo katika tukio hili muhimu ambalo ninaamini ni la kihistoria na lenye uzito, kwa sababu tunaenda kusaini mkataba ambao ni mustakabali na unalenga kuboresha sekta ya bahari, lakini pia kutoa ajira nje ya nchi kwa vijana wa Kitanzania. Sote hapa ni mashahidi kwamba tatizo la ajira limekuwa ni changamoto na kumekuwa kuna wadau mbalimbali wa maendeleo, taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali. Nasi katika kuona kwamba tuna sehemu ya kufanya kazi, ndio maana tumeungana sisi sote ili tuweze kuongeza jitihada. Lakini pia kwa niaba ya taasisi yetu ya Maritime Empowerment Organization napenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu DMTA Crewing Agency kwa kukubali kushirikiana nasi na kuonesha utayari wa kuwekeza katika ustawi wa vijana wa Kitanzania, hasa hasa katika eneo la sekta ya uchumi wa bluu au wengine wanasema sekta ya bahari. Na siku ya leo tunasema tuna saini haya makubaliano. Labda nisisitize kwamba haya si makaratasi tu, sio jambo ambalo limekaa kwenye makaratasi, bali ni ahadi. Ni ahadi yetu kwa vijana wa Kitanzania ambayo tunaahidi kwamba tutaweka mazingira wezeshi rafiki kwa vijana na mabaharia wa Kitanzania kuweza kuajiriwa katika soko la kimataifa baada ya kuwa wamemaliza masomo yao. Lakini pia ni ahadi kwa vijana katika kupata mafunzo elekezi, tunasema capacity building programs katika viwango vya kimataifa. Tutashirikiana katika kuwatafutia kazi, lakini pia kutoa capacity building programs ambazo zitawaweka wao katika utayari wa kupata hizi fursa za kimataifa. Na kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto nyingi za ajira ambazo mabaharia wetu wamekuwa wakipitia na jitihada mbalimbali zimekuwa zikifanyika, lakini na sisi pia tunaongeza nguvu katika jitihada ambazo zimekuwa zinaendelea kufanyika na serikali yetu, lakini pia zinatekelezwa na wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini pia tunaamini kwamba sisi kama taasisi ya Maritime Empowerment Organization hadi sasa tumekuwa na mafanikio mbalimbali ambayo kwanza kabisa tumeweza kutoa mafunzo ya elimu ya fedha kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT, ambayo tulilenga mabaharia wa Tanzania walioko nje ya nchi na waliopo ndani ya Tanzania pia, ambapo walipata namna bora ya kufanya uwekezaji wa fedha zao. Tunajua mabaharia wanalipa kwa dola, kwa hiyo je, wafanyaje uwekezaji baada ya kuwa wamepata kile kipato?
Kazi ya ubaharia ni kazi ngumu sana. Mpaka sasa mabaharia ni moja kati ya kazi ambao hatuna kiinua mgongo, retirement plan hatuna. Kwa tunahitaji kutengeneza mazingira wezeshi katika kile tunachokipata kiweze kutusaidia hata siku za mbeleni. Na katika hayo mazingira elekezi au wezeshi ni pamoja na kupata elimu sahihi ya masuala ya fedha. Na hivyo tulishirikiana na Bank of Tanzania katika kufanya hayo mafunzo. Lakini pia tulifanya Seafarer Seafood Dinner Gala ambalo ni tukio ambalo liliwaleta pamoja wadau mbalimbali wa sekta ya bahari, mabaharia, wavuvi, lakini pia na watu ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya uvuvi, kwa sababu sekta ya uchumi wa bluu ni kubwa na sisi kama taasisi tunataka kila mtu anufaike, si mabaharia tu waliosoma, bali hata wale ambao hawajasoma wana nafasi ya kunufaika na uchumi wa bluu. Kwa kupitia hili tukio pia wadau wengi walikusanyika na tulifanyia Kigamboni tarehe 25 mwezi uliopita, na lilikuwa na matunda makubwa zaidi. Na kadhalika ndugu zetu toka DMTA Crewing Agency walitushika mkono. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwepo nao kabla ya siku ya leo, lakini siku ya leo tunaonyesha tu kwa jamii kwamba tuko na bado tutaendelea kuwepo sana. Lakini pia sisi tunashirikiana na wadau mbalimbali, sisi kama MEO, lakini pia hata DMTA Crewing Agency tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hata baada ya hapa tutashirikiana na taasisi mbalimbali kuwashika mkono vijana wa Kitanzania na ndugu zetu ambao bado wanaendelea kukumbwa na ili janga la kukosa ajira. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wadau mbalimbali kwamba tunapoweka saini leo, ni matumaini yetu kwamba taasisi nyingine za serikali au nyingine binafsi zitaiga mfano huu na kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na serikali katika kuelimisha watu kujua masuala ya ubaharia na uchumi wa bluu, kutoa mwanga wa ajira nje ya Tanzania, si tu kuangalia ajira ambazo ziko Tanzania. Na binafsi ninaamini kwamba kupitia ushirikiano wetu Tanzania inaweza kuwa kitovu cha mabaharia katika Afrika ya Mashariki. Lakini pia tunapokuwa tunaweka haya makubaliano, tunaendelea kuwa daraja kati ya vijana wa Kitanzania na fursa ambazo zinapatikana katika bahari, na tunaamini kwamba kila kijana anayepata masomo na mwingine ambaye amekosa masomo ambayo yuko katika uchumi wa bluu anaweza kunufaika na fursa mbalimbali.
Kumpatia kijana wa Kitanzania fursa ya kufanya kazi merini. Kazi za meli zinahitaji mafunzo kama zilivyo sekta zingine. Kwa hiyo kabla kijana hajaenda melini kufanya kazi, lazima apitie mafunzo ambayo yatampatia skills au weledi wa kuweza kumudu kufanya kazi za meli. Jambo la kwanza. Na vijana hawa ambao wanapata mafunzo ni kuanzia darasa la 7, form 4, form 6. Wanapomaliza shule au elimu hizo za msingi na elimu za sekondari, basi kuna vyuo ambavyo vinawakaribisha kwenda kujiunga kupata mafunzo yanayowajengea uwezo wa kufanya kazi merini. Na moja ya vyuo hivyo au vyuo hivyo hapa nchini ni chuo kinachoitwa Dar es Salaam Maritime Institute au DMI. Ni chuo kikongwe ambacho kwa sehemu kubwa si tu kwamba kinatoa mafunzo kwa vijana wa Tanzania, lakini ni katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kabla kijana hajaanza kwenda merini, lazima apate mafunzo yatakayomsaidia sasa kupata hizo skills za kwenda kufanya kazi za meli. Na kazi za meli zimegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni idara inayosimamia kuongoza meli. Inaitwa Navigation Department au Deck Department. Hiyo wanasimamia namna ya kuongoza meli kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Idara nyingine ni idara ya mitambo au Engineering Department. Na idara ya tatu inaitwa Catering Department inayosimamia masuala ya huduma za kutoa vyakula, kusimamia usafi na shughuli za namna hiyo. Kwa hiyo kijana anaweza akaamua yeye anataka Kupata mafunzo katika eneo gani ili anapoingia melini aweze kwenda kufanya kazi katika eneo husika. Kwa hiyo kimsingi, kabla kijana hajaenda melini, ni muhimu apate mafunzo ndiyo yatakayomwezesha kwenda kufanya hizo shughuli vizuri kwa viwango na kwa weledi.
Nyemo Songoro ni crewing assistance katika kampuni ya Dar es Salaam Maritime Training Academy. Kampuni yetu inajihusisha na kuwapeleka mabaharia katika nchi tofauti tofauti. Sisi kama kampuni ya DMTA tunaposti kazi mtandaoni na pia pale mtandaoni tumeweka namba zetu za simu ambapo baharia anaona na kuchukua na kutupigia. Akishapiga, kuna vitu au dokumenti za msingi ni lazima aje nazo ofisini, kama CV yake ambayo itakuwa imeambatanishwa na vyeti vyake vyote vilivyohakikiwa na taasisi ya TASAC. Baada ya hapo tunaingia process ya kumfanyia yule baharia interview. Baada ya kumfanyia interview baharia na kujiridhisha kwamba yuko sahihi kwa ajili ya safari, ile kampuni husika ambayo tunaingia contract nayo kati ya sisi na wao, ndipo tunampeleka yule baharia, kwamba kila kitu kinakuwa ni sisi kampuni ya DMTA na ile kampuni husika ambayo tunampeleka baharia. Kwa hiyo baharia kwa wakati huo hatahusika na chochote mpaka atakapofika kule kwenye kampuni ya meli husika ambayo itakayokuwa imemhitaji kwa wakati huo.
Hali ya wakati huu, jina langu ni Lawrence Mesha Kinyenye. Ni katibu wa Maritime Empowerment Organization, lakini pia nafanya kazi kama vessel planner katika shipping line mojawapo ambayo inafanya vizuri ulimwenguni, yani MSC, Mediterranean Shipping Company. Leo pia nimejumuika hapa katika tukio hili kubwa la kusaini MOU kati ya DMTA pamoja na MEO, tukiangalia fursa ambazo tutaendelea kuwasaidia vijana hasa wa Kitanzania ambao wanatakiwa kuona kuna nafasi kwenye meli za ndani lakini pia na meli za nje ambazo zitawawezesha kujikwamua kiuchumi. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu taarifa zilizotolewa kwenye ukiangalia ulimwengu kwa ujumla, ICS, International Shipping Chamber, wamesema kwamba ulimwenguni kwa sasa asilimia 90 ya world trade imekuwa inabebwa na shipping industry. Kwa hiyo kama ulimwengu umejikita kwenye usafirishaji wa baharini, mizigo asilimia kubwa, tuna kila sababu za kuangalia jicho la tatu fursa zilizopo baharini, ikiwemo na watu kupata nafasi melini, lakini pia kusafirisha mizigo kupitia waterways. Kwa hiyo sisi kama MEO tumejikita kwenye kutoa mafunzo, capacity building. Kwa hiyo tutahakikisha Watanzania kwa ujumla, vijana tulionao wanapata mafunzo stahiki ya kuwawezesha kupata nafasi kwenye meli ambazo tutakuwa tukishirikiana na wenzetu DMTA ili kuhakikisha vijana wengi zaidi wanapata nafasi hizi kwenye meli.
Kwa jina naitwa Captain Abdulalim Bapumia. Ni mwanafunzi, niliwahi kuwa mwanafunzi hapa DMI, Dar es Salaam Maritime Institute 2004 mpaka 2008. So nimesoma ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimefanya kazi ndani ya nchi na kwa sasa hivi niko nje ya nchi nafanya kazi vile vile. Nimefurahi kuhudhuria hii kitu. Wakati tunamaliza sisi kipindi kile 2008 hatukujua tutapata vipi hii sea service, kwa sababu huwezi kupanda ngazi moja kwenda nyingine bila kuwa na sea service. Kwa hiyo nafurahi kuona, au naweza nikasema ni vijana wameorganize taasisi na wanawasaidia vijana wenzao kupata kazi kwenye meli kuweza kujiendeleza.
Unaweza ukaona kama ni mchakato una mzunguko hivi mpaka unakuja kupata kazi. Pengine unaweza kuwatoa wasiwasi vijana sasa hivi ambao wako mtaani wameshamaliza masomo yao.
Lakini pia wito wako kwa vijana sasa kuweza kuchangamkia fursa kama hii.
Ya fursa ndio hii imetokea. Muhimu hii kazi inahitaji uvumilivu sana. Unaona, hicho ndio kitu ambacho mimi na huwa nawashauri vijana wengi na naendelea kuwashauri, inahitaji uvumilivu. So waombe, wawe watulie, waende wawe wavumilivu. Nafasi zipo, ikiwa bahati yao watapata na wataweza kujiendeleza.
Yes.
Na huko katika tasnia hii takriban kwa miaka 20 sasa inaenda.
Yes, meli yangu ya kwanza ilikuwa mwaka 2006.
Ndio, lakini unadhani changamoto gani ambayo imekuwa ikiwakabili vijana wa Kitanzania washindwe kupata nafasi katika meli mbalimbali?
Yes. Changamoto ndio hiyo, tunaita sea service au sea time. Yaani kupata nafasi za meli. Huwezi kupanda ngazi kwenye meli cheo moja mpaka kingine bila kuwa na kitu kinaitwa sea service. Na hii field, yani hivi vyeti vinatambulika duniani kote. Kwa hiyo ili viheshimike na wengine, standards ziko high. Safety standards, standards ziko high. So inabidi wapate hizi sea services waweze kuendelea. Na kwa hiyo ndo kama hivi nafasi wanasaidia vijana wapate hizo nafasi waendelee.
Shukrani.
Yes. Kwa jina naitwa Captain Abdulalim Bapumia.
James Mabula. Mimi ni mwalimu wa DMI upande wa practical rating, yani practical yangu nayotengeneza mimi inahusika na kamba. Hapa nataka kuelezea jinsi baharia ambao kampuni hii inaweza ikawachukua. Kuna watu ambao wanatoka kabisa nyumbani wanakwenda kujiunga na masomo matano, yanaitwa mandatory. Yale masomo wakishamaliza yale, wale watu huwa wanapelekwa field miezi 6. Wakishamaliza miezi 6, wale watu ndio wanakuja kwenye somo langu ambayo linaitwa rating au EDH. Naona watalisoma kwa wiki 6. Wakishamaliza wiki 6 watapata cheti cha nani cha cheti kinaitwa Rating Forming Port Navigation Watch Practical. Cheti kile. Kile cheti kitamwezesha kuingia melini. Meli nyingi zinahitaji watu ambao wameshapita rating. Ndio maana watu wengi wanakuja wanasoma pale, baadaye ndio wanaenda kule. Baadaye akisha kana ile cheti kile na ni miezi 18 anakuja anasoma tena somo lingine ambayo inaitwa AB, Able Seaman. Huyu ni baharia mweza. Na kwa hiyo baharia huyo anakuwa ni mweza kabisa, anaweza akatumwa kazi yoyote na huko. Kwa hiyo hii kampuni hii itakuwa inahitaji watu wale watoe vyeti vyao vya mandatory, watoe vyeti vya rating, watoe cheti vya AB, vyo competent, ndio anaweza kupata kwenye meli za mashindano.
Shukrani.